Mambo vipi?
Bwana fresh.
Tumekuwa tumeona timu ya Azam sasa hivi imekuwa ikiandika matokeo mabaya kufuatilia kucheza michezo back to back. Wametoka kucheza na Mtani Dabi, wakaja wakacheza na Namungo, juzi wamejana wamecheza na Mbeya City, wameweza kutolewa kwa mapenati. Unadhani Azam kucheza back to back ndio inafanya kiwango chao kinaonekana kibovu?
Sasa kwa mimi niko tofauti kidogo na wachambuzi wote au wachambuzi wa mpira Tanzania, muone na waandishi wa habari wote. Mimi niko tofauti kidogo. Mimi niko kwa upande wa Azam na waangalia Azam kwa jicho tofauti tofauti na vile ambavyo watu wanavyofikiria Azam wazembe, Azam sio washindani, Azam kwenye ligi wapo tu kwa sababu ya kukamilisha ratiba kama timu zingine ndogo. Sio kweli. Azam ni timu kubwa na imewekeza katika viwango vya mpira Tanzania. Pia Azam wapo kiwango cha juu sana, sawa. Lakini tuangalie kwa nini Azam au mshindani, sawa. Jana kafungwa na Mbeya City, lakini angalia matokeo ya Azam na Mbeya City kwamba wanaumia hapa ni viongozi na wachezaji. Muone kwa matokeo yale, wachambuzi wote wanaona Azam ni wazembe, lakini kwa kitu kimoja brother, Azam sio wazembe, sawa. Kwa nini nakwambia Azam sio wazembe? Cha kwanza kabisa, bodi ya ligi ndio lawama kubwa mojawapo ya Azam kufanya vibaya, sababu Azam haangaliwi. Ingekuwa vile kama sisi au Yanga wangepigwa sana kelele, kwa sababu Azam katoka kucheza na Simba siku ya Jumatatu, sawa, kacheza Simba siku ya Jumatatu, kapumzika Jumanne na Jumatano, Alhamisi kaingia uwanjani, sawa. Alhamisi kaingia uwanjani kacheza na Namungo kila kudraw, kwa sababu wachezaji baada ya kucheza dabi mechi na Simba wakapumzika, wakarudi mazoezini Jumatano. Jumatano wafanya mazoezi madogo, wakaingia kwenye mechi ya Alhamisi wamepata madraw. Baada ya hapo tena akapumzika tena kuja kucheza mechi FA. Wakati huo huo Simba tulicheza naye na Azam siku ya Jumatatu. Ushanielewa vizuri hapo, Jumatatu kwamba Simba hajacheza tena mpaka Jumamosi. Kwa maana yake Azam ana mechi, kacheza mechi tatu. Umeona mechi tatu mpaka kufika mechi ya jana. Lakini Simba tumecheza mechi ile ile kutoka na mechi na Azam, tukakaa wiki nzima ya kucheza mechi na Coastal Union na tukapata matokeo. Maana yake wachezaji wanapata muda mwingi wa kupumzika na kurelax. Umeona? Hizi timu kubwa Simba na Yanga zina uwezo mkubwa sana. Umeona? Mfano kama Yanga ametoka kucheza kule na Mashujaa. Kutoka na Mashujaa kila kucheza na Pamba. Lakini angalia jeuri ya Yanga walioifanya. Kwa wametoka Kigoma na ndege wa Dar es Salaam wamekaa. Baada hapo akasafiri na ndege tena ukaenda Mwanza. Ingekuwa kama timu labda ni Mashujaa na kucheza labda na timu ya Dar es Salaam yoyote, Simba au Yanga au Azam, afu acheze na Namungo. Unafikiri Mashujaa angerudi kwanza Kigoma afu angeenda nani uko Mtwara? Asingeweza. Kutoka hapa angeunganisha angeenda Mtwara, lakini Yanga arudi Dar es Salaam kakaa, baada hapo kina tena Mwanza. Jeuri ya pesa ile. Na hata Simba kwa ni jeuri ya pesa. Sasa Azam na wenyewe pia kwamba ratiba zinavyogonga gonga hivi wachezaji wanachoka sana. Kwa muda wengine hata bodi ya ligi iwaangalie Azam pia wawape favor kama wawapa Simba na Yanga. Wachezaji wanachoka, wale sema robot wanachoka. Mtu acheza Jumatatu, anacheza hata Alhamisi, anacheza hata Jumapili.
Unadhani Azam kutokana na ratiba ya ligi na sasa hivi yuko nafasi ya tatu na tunaona Singida anazidi kuandikisha matokeo mazuri, unadhani hizi heka heka za Azam kucheza mechi baada ya mechi na pia kuwa na matokeo mabovu, unadhani inaweza ikamtoa hata nafasi ya tatu tukamkosa Azam kimataifa?
Ni asilimia 60, kwa sababu kitendo cha jana wachezaji kutolewa kwenye kombe la FA maana yake imewaua nguvu, wameona kuwa hawana cha kushindania tena, kwa sababu pointi 13 juu ya Yanga, pointi 12 juu ya Simba. Maana yake uje muombee Simba aharibu mechi nne ndio wewe ushinde, uje muombee Yanga aharibu mechi tano na wewe ushinde. Maana yake tena kwenye ligi hawapo na FA washatoka rasmi, nkawa sana amekosa. Maana yake tayari wachezaji wanajua sasa sisi tunacheza kukamilisha ratiba tu. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana kama Tabora United na Singida Big Stars wakakaza na wakamia kwa mia, Azam anaweza akashuka zaidi ya pale.
Unadhani Azam changamoto ni nini? Unadhani ni wachezaji hawajitumi Kupambania nembo ya timu yao, ama unadhani ni rotation ya wachezaji ndani ya klabu ndio inafanya matokeo yanakuwa mabovu?
Kwanza kuna vitu viwili kwa upambanaji wa Azam. Cha kwanza, wachezaji wa Azam hawapigani kama ushindi, yaani wanacheza kwa sababu tu kwamba wao ni timu nzuri, wanachezea uwezo. Mchezaji wa Simba au Yanga wao wapambana sio uwezo tena, wao ni ubingwa, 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 ubingwa. Ile kitu inakupa mtu upambanaji. Mchezaji wa Simba yoyote hata anakaa benchi, yeye anakikaa pale anawaza timu tuichukue ubingwa. Lakini mchezaji wa Azam akaa kwa benchi anapambania yeye kwa sababu yeye alipo mshahara mzuri. Kwa maana yake wachezaji wa Azam wanacheza sio kwa ajili ya kupambania ubingwa. Ubingwa tokeni kwa favor tu au Mungu awasaidie. Yaani Azam humweka katika ushindani wa ubingwa kwa sababu kwa wao wenyewe wachezaji nembo yao ile haipambanii ubingwa. Huoni wachezaji wa Azam kupambania ubingwa. Kwa hiyo maana yake unakuta wao watacheza maana hata kifungwa waumii wanaona tu kawaida. Azam wadondosha point ambayo sehemu ambayo wewe hutarajia bado dondosha point. Wewe ukasema mechi ya leo hii Azam labda na Ken Gold, Azam anaweza kashinda tena kwa Chamanzi anashinda. Washangaa game hiyo 2-2. Ndio sasa game ya leo hii na Singida Azam hatoki. Yuko kwa Elite Azam hatoki. Akashinda 4-0. Kwa hiyo Azam hatabiriki kwa matokeo yake. Yaani hawajui kupambana kuhusu matokeo, hawajui kupambana kuhusu ubingwa. Ndio maana saa nyingine hata leo wanatoka kizembe tu. Ile mechi yeye sio kuwa kwa nani vile. Hakuna mtu anatarajia kama Azam atatolewa na Mbeya City.